Yehova ni jina nililolichukua wakati wa kazi yangu kule Uyahudi, nalo linamaanisha Mungu wa Wayahudi, anayeweza kumhurumia mwanadamu, kumlaani mwanadamu na kuyaongoza maisha ya mwanadamu. Linamaanisha Mungu anayemiliki nguvu kuu na amejawa na hekima. Yesu ni Imanueli, nalo linamaanisha sadaka ya dhambi iliyojawa na upendo, amejawa na huruma, naye anamkomboa mwanadamu. Alifanya kazi ya enzi ya neema, naye anawakilisha enzi ya neema, na anaweza tu kuwakilisha sehemu moja ya mpango wa usimamizi. Yaani, Yehova pekee ndiye Mungu wa watu wateule wa Uyahudi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa na Mungu wa Wayahudi wote. Na hivyo katika enzi ya sasa, Wayahudi wote isipokuwa kabila la Yuda wanamwabudu Yehova. Wanamtolea kafara kwa madhabahu na kumtumikia wakiwa wamevalia mavazi ya kikuhani katika hekalu. Wanachotumainia ni kuonekana tena kwa Yehova. Yesu pekee ndiye mkombozi wa wanadamu. Yeye ni sadaka ya dhambi ambayo ilimkomboa mwanadamu kutoka kwa dhambi. Yaani, jina la Yesu lilitoka katika enzi ya neema, nalo lilikuwepo kwa ajili ya kazi ya wokovu katika enzi ya neema. Jina la Yesu lilikuwepo ili kuwawezesha watu wa enzi ya neema kuzaliwa upya na kuokolewa, nalo ni jina mahususi la wokovu wa binadamu wote. Kwa hiyo, jina Yesu linawakilisha kazi ya ukombozi, nalo linaashiria enzi ya neema. Jina Yehova ni jina mahususi la Wayahudi walioishi chini ya sheria. Katika kila enzi na kila hatua ya kazi, jina langu haliko bila msingi, lakini lina umuhimu wakilishi. Kila jina linawakilisha enzi moja. Yehova linawakilisha enzi ya sheria, nalo ni jina la heshima kwa Mungu aliyeabudiwa na Wayahudi. Yesu linawakilisha enzi ya neema, nalo ni jina la Mungu wa wale wote waliokombolewa katika enzi ya neema. Iwapo mwanadamu bado anatamani kuwasili kwa Yesu Mwokozi katika siku za mwisho na bado anamtarajia afike katika mfano aliyochukua kule Uyahudi, basi mpango wote wa usimamizi wa miaka 6,000 ungekoma katika enzi ya ukombozi, nao usingeweza kuendelea zaidi. Siku za mwisho hata zaidi zisingeweza kufika, nayo enzi isingekomeshwa. Hiyo ni kwa sababu Yesu Mwokozi ni kwa ajili ya ukombozi na wokovu wa wanadamu peke yake. Nililichukua jina la Yesu kwa sababu ya watenda dhambi wote katika enzi ya neema, nalo si jina ambalo kwalo nitawaangamiza wanadamu wote. Ingawa Yehova, Yesu na Masihi yote yanawakilisha Roho wangu, majina haya yanaashiria tu enzi tofauti katika mpango wangu wa usimamizi, nayo hayaniwakilishi katika ukamilifu wangu. Majina wanayoniita watu duniani Hayawezi kueleza kwa ufasaha tabia yangu nzima na yote niliyo. Ni majina tofauti tu ambayo ninaitwa katika enzi tofauti. Na hivyo, enzi ya mwisho, enzi ya siku za mwisho itakapofika, jina langu litabadilika tena. Sitaitwa Yehova au Yesu wala Masihi, lakini nitaitwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, mwenye nguvu, na chini ya jina hili nitatamatisha enzi nzima. Nilijulikana kama Yehova wakati mmoja. Pia niliitwa Masihi, na wakati mmoja watu waliniita Yesu Mwokozi kwa sababu walinipenda na kuniheshimu. Lakini leo mimi si yule Yehova au Yesu ambaye watu walimfahamu nyakati zilizopita. Mimi ni Mungu ambaye amerejea katika siku za mwisho. Mungu ambaye ataitamatisha enzi. Mimi ni Mungu mwenyewe ambaye anainuka katika miisho ya dunia. Nimejawa na tabia yangu nzima na nimejawa na mamlaka, heshima na utukufu. Watu hawajawahi kushirikiana na mimi, hawajawahi kunifahamu na daima hawaijui tabia yangu. Tangu uumbaji wa dunia hadi leo, hakuna mtu yeyote ambaye ameniona. Huyu ni Mungu anayemtokea mwanadamu katika siku za mwisho, lakini amejificha kati ya wanadamu. Anaishi kati ya wanadamu, ni wa kweli na halisi, kama jua liwakalo na moto unaochoma, aliyejaa nguvu na kujawa mamlaka. Hakuna mtu au kitu chochote ambacho hakitahukumiwa kwa maneno yangu, na mtu au kitu chochote ambacho hakitatakaswa kupitia moto unaowaka. Hatimaye, mataifa yote yatabarikiwa kwa ajili ya maneno yangu, na pia kupondwa na kuwa vipande vipande kwa sababu ya maneno yangu. Kwa njia hii, watu wote katika siku za mwisho wataona kuwa mimi ndiye Mwokozi aliyerejea. Mimi ndiye Mungu Mwenyezi ambaye anawashinda binadamu wote, nami nilikuwa sadaka ya dhambi kwa mwanadamu wakati mmoja, lakini katika siku za mwisho ninakuwa pia miale ya jua linalochoma vitu vyote, na pia jua la haki linalofichua vitu vyote. Hivyo ndivyo ilivyo kazi yangu ya siku za mwisho. Nilichukua jina hili nami ninamiliki tabia hii ili watu wote wapate kuona kuwa mimi ni Mungu mwenye haki, na mimi ni jua linalochoma na moto unaowaka. Ni hivyo ili watu wote waweze kuniabudu, Mungu pekee wa kweli, na ili waweze kuuona uso wangu wa kweli. Mimi si Mungu wa Wayahudi tu, na mimi si mkombozi tu. Mimi ni Mungu wa viumbe vyote katika mbingu na dunia na bahari.